Ambao walikuwa karibu kutusaliti, lakini tulipatana na wao na saa hii wako pamoja na sisi. Wengine wao walikuwa wamepokea vitisho, lakini tumesema sisi wakati wa vitisho, na sisi hatubanduki. Na walimu wao wote tuko nao mpaka hapa, na tunawashukuru sana. Hii ni wakati wa walimu kujikosoa, na sisi walimu wa shule za upili tumejikosoa sasa. Na kwa hivyo serikali lazima itusikize, wapende wapende. Haya, na tumeamua adhuhuri ya leo kama Nyeri, watoto wote wachukuliwa kutoka shuleni. Haya, tumesema ya kwamba hawa watoto si salama tena, na kwa hivyo serikali shughulikia haya mambo. Sisi kama walimu, hata wafanye nini, hata watutishe namna gani, sisi haturudi shuleni. Na tumesema ya kwamba tume ya kuajiri walimu lazima ifufue mazungumzo ya CBA upya, na kama ile tume haituahidi ni lini tunaanza hayo mazungumzo, haturudi shuleni. Haya, tunajua ya kwamba walimu wamekuwa na stagnation kwa muda mrefu. Kuna mwalimu hapa ambaye amekuwa katika grade moja kwa miaka 25. Haya, walimu kama hao ni wengi zaidi, na tumesema ya kwamba walimu 130,000 lazima wapandishwe pia. Tumeona ukoloni mamboleo ukiweza kuletea katika nchi hii. Jana kuna makatibu ambao waliweza kushikwa na askari ili tuweze kunyamaza, na mimi nawaonya wale ambao watathubutu kunifika mimi, wale walimu wameamua watakwenda na mimi.
Vitisho, sisi hatuogopi. Hata tukiwekwa ndani, nina hakika hakuna anatoka na mimba huko. Vile sisi tumesimama, hatulegezi kamba, hatulegezi kamba. Kupenda, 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 kupenda. Ah, eh, ah, eh, ah. Kama nilivyoahidi juzi ni kwamba sasa tunaratibu maandamano yetu. Tayari tumepanga na siku ya Jumanne tutakuwa kule Mukurweini. Na kwa hivyo nawaomba walimu wote waende wapumzike wikendi hii bila kwenda shuleni, bila hata kushughulika ni nini ambacho kinaendelea. Kisha ifikapo siku ya Jumanne, sisi wote tufike pale Mukurweini. Nataka kuhakikishia chama cha KUPPET ni imara. Chama cha KUPPET kitadumisha mgomo hata kama ni miezi 3. Tunajua ya kwamba kuna wengine walikuwa wanasema ya kwamba hatuwezi kuanza hata mgomo hata siku ya kwanza. Sasa hao ambao walikuwa wanasema hivyo, tunajua sasa wana haya, lakini wamegundua kwamba hiki ndio chama ambacho ni kikubwa barani Afrika. Na sisi kama walimu, kile ambacho tunaitisha ni haki yetu, na hao walimu wote najua wanawapenda wale watoto, wanawapenda wanafunzi wao, lakini hii serikali lazima itusikize. Tunajua ya kwamba zile fedha ambazo zinatolewa kwa wanafunzi zimepunguzwa, na wale wazazi wote tunawaomba mkuje mjiunge na sisi ndio tuweze kutembea hii safari pamoja. Tunajua ya kwamba karo inaongezwa muhula ujao, karo inaongezwa muhula ujao, kwa sababu serikali imeondoa zile pesa za capitation, na kwa hivyo lazima elimu iwekwe kwenye mkondo ambao inafaa. Msidanganywe kwamba JS kuna elimu inaendelea pale. Serikali, sikiza ile hali ilivyo hapa chini. Hatutaki kupoteza kizazi, kwa sababu hicho ni kizazi ambacho tumepoteza, na tunasema ya kwamba ile junior school iwe independent. Na sasa walimu, licha ya kwamba tumeahidiwa kwamba fedha zote za Matibabu zimepelekwa hospitali.